Akizungumza katika hafla iliyoandaliwa Alhamisi na ofisi ya shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP nchini China, Siddharth Chatterjee, mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini humo, alisisitiza kuwa uchafuzi wa hewa bado ni tishio kuu la kiafya la mazingira duniani na akatoa wito wa uwajibikaji wa pamoja wa kimataifa ili kuhakikisha hewa safi kwa wote. Beijing, ambayo zamani ilikuwa miongoni mwa miji yenye uchafuzi mkubwa zaidi, sasa inashikilia nafasi ya kwanza ya miji mikuu safi duniani, huku juhudi za China katika kudhibiti uchafuzi wa hewa zikitambuliwa na jumuiya ya kimataifa.
Great public policies were put in place. And finally, it forged the right partnerships, the partnership with society, partnership with private sector, partnership with state-owned enterprises, partnership with the very companies that are polluting the place. It all came together to look at a common cause, a common cause for a better environment, for children, for adults, for everybody else. So Beijing stands out as a great model of success.
Katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita, pato la taifa GDP la China limeongezeka kwa asilimia 69, huku viwango vya chembechembe hatari za PM 2.5 vikipungua kwa asilimia 57 na siku za uchafuzi mkali zikipungua kwa asilimia 92. Maboresho haya makubwa ya ubora wa hewa yakifanikishwa sambamba na ukuaji wa kiuchumi yameteka umakini wa dunia nzima. Wakati wa hafla hiyo, He Kebin, mwanachama wa chuo cha uhandisi cha China na profesa wa chuo kikuu cha Tsinghua, alibainisha kuwa maboresho yanayoendelea ya ubora wa hewa nchini China yameweka msingi imara kwa mustakabali. Alieleza kuwa tangu kuzinduliwa kwa mpango wa kudhibiti na kuzuia uchafuzi wa hewa mwaka wa 2013, kiwango cha wastani cha PM 2.5 nchini China kimeshuka kutoka mikrogramu 72 kwa kila mita ya ujazo hadi mikrogramu 29.3 kufikia mwaka wa 2024.